Subira. Sogeze mtoto pembeni. Alafu wewe sogea hapa. Nakuhitaji.
Nini?
Mweke mtoto pembeni.
Hivi kwa nini upo hivyo wewe? Huoni mtoto bado mdogo? Yaani mtoto ndo kwanza na mwezi mmoja. Fyoko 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 fyoko. Unajielewa wewe?
Nisikilize. Wewe ndo mke wangu. Sina mtu mwingine wa kumwelezea zaidi ya wewe. Acha kuwa hivyo basi. Sielewi mwenzio.
Simsogezi.
Njoo basi. Njoo basi.
Niache bwana.
Wewe unadhani?
Huoni mtoto bado mdogo? Jielewe basi. Vipi? Mume wangu, unaondokaje na hujaacha chochote ndani? Na unajua kabisa mimi nanyonyesha, nitashindaje na huyu mtoto?
Kwani wewe hujui kama kuna kupata na kukosa? Au umezoea kila siku kupata tu?
Hata kama mume wangu, hata 2000.
Nisikilize wewe. Tena hata siku nyingine unapojaribu kudai haki yako kwangu, usimzungumzie kabisa huyo mtoto. Na ukitaka mimi na wewe tukosane au tugombane, taja hicho kinyago chako mbele yangu. Na hata kama ningekuwa nayo 2000 nisingekupatia. Maana ushaniharibia siku kumtaja huyo mtoto wako.
Mume wangu.
Kelele bana.
Jamani mume wangu. Na nyamaza. Nyamaza mami. Nyamaza. Nani mkorofi? Jamani. Nyamaza mwanangu. Husband. Kwa nini unakuwa hivyo wewe? Yaani mtoto kakaa hapa muda wote analia hata kumbembeleza. Kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Nakuuliza.
Kipi usichokielewa kuhusu mtoto? Mtoto mimi nishamkataaga toka anazaliwa. Mimi simtaki na simpendi. Mimi sitaki kwa sababu ni mtoto wa kike na unalijua hilo. You know everything about that. I've told you several times kwamba sitaki mtoto wa kike. Why don't you understand me?
Sasa wewe, iweje unipende mimi afu mwanangu usimpende? Na ingalikuwa huyu ni mwanao kabisa wa damu. Je, ingekuwa sio mwanao wa damu ingekuwaje? Kama unitaki, niambie tu niondoke, sio kunitesa kiasi hichi.
I don't wanna repeat myself. I don't want to repeat myself, right? Please understand me. Usiniharibie siku. Please. Just leave me alone. Mtoto, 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 mtoto. Mimi na time na watoto wa kike.
Vipi rafiki yangu, mbona hivyo leo?
We acha tu. Kiukweli nina changamoto nyingi zinaniandama.
Changamoto gani?
We acha tu, sio hata za kusema hizo.
Baby boy. Baby boy. Baby boy. I love you. Mtoto wa kiume huyu. Takuja kuika mfalme. Bye bye. See you.
Mume wako anaonekana anapenda watoto.
Yaani ingekuwa nampenda mwanangu kama anavyompenda huyo, ningenenepa.
Unamaanisha nini?
Mimi nashangaa ni kwa nini mume wangu hampendi mwanangu kabisa. Yaani hampendi hata kumuona. Hata akiwa kitandani kajikojolea, kajinyea, hambadilishi mpaka mimi mwenyewe nije. Hata sijui ni kwa nini, na ingalikuwa ni damu yake kabisa ile.
Mbona fanani na mnayoyasema?
Sasa kwa hiyo mimi naweza kumuongopea yule? Nimuongopee kwa kipi hasa? Eh? Yaani muda mwingine hadi napata wivu juu. Yaani napata wivu, natamani yani angekuwa ni mwanangu huyo.
Usijali rafiki yangu, maisha ndivyo yalivyo. Yataisha tu haya.
Yataisha. Ngoja tuone.
Niamini mimi yote yataisha. Usijali wala nini.
Ulitoa wapi ujasiri wa kwenda kwa dada yako na kumuomba shilingi 1000? Kwa hiyo unamaanisha sasa hivi siri ndani hakuna, si ndio? Kila kitakachotokea ndani kwetu basi dada yako atajua. Sinaongea na wewe?
Kwa hiyo ulitegemea mimi nitakula nini? Yaani unaondoka hujaacha chochote ndani. Ulitegemea nitakula nini? Na unajua kabisa mimi nanyonyesha. Yaani unatoka tu kulupu kulupu. Yule hamna chochote ndani. Ningekula nini? Nimejiongeza.
Hilo sio jibu la swali nilokuuliza. Ni jibu kama nilivyokuuliza. Kwa nini ulitoka hapa na kwenda kumwambia dada yako shida za humu ndani?
Nimeenda kwa dada kuomba shilingi 1000 kwa sababu ya kula.
Naona unaanza kujisahau. Unaanza kujisahau na unanipanda kichwani. Umenisahau eh? Nisikilize. Siku nyingine ikija katokea nikakuta mambo ya humu ndani yamekwenda nje, utakuja kunichukia. Sasa rudia tena.
Mke wangu, vipi, mbona uli? Mama, kuna shida gani? Sikiliza my wife. Sio kwamba kinachotokea kwamba sikupendi. Hamna. Nahisi unajua ni jinsi gani nakupenda. I do love you so much na unajua. Ila muda mwingine najikuta napatwa na hasira ninavyomuona huyo mtoto. Ninavyomuona huyo mtoto ndo huwa napatwa na hasira. Ni kwa nini kawa wa kike na sio wa kiume?
Najua unanipenda. Na mimi pia sio kwamba sikupendi, nakupenda sana tu. Ila najiuliza, ni kwa nini unamchukia mtoto wetu, our firstborn? Na kingine, mtoto mwenyewe ni bora hata angekuwa anaongea. Lakini mtoto hata kuongea haongei, kusema kwamba anaweza kaa na kukela labda, anaongea hichi, anakusema maneno mabaya, hata kuongea haongei. Lakini nashangaa unamchukia mwanangu.
Kumbuka niliwahi kuambia kwamba Niliwahi kuweka kiapo katika mila zetu kwamba mwanangu wa kwanza, my first born, lazima awe wa kiume. Sasa ilipotokea jambo hili kaja wa kike, ndio maana najikuta muda mwingine nipo na hasira kama hizi. Ila kukupenda na kupenda my wife. Nakupenda kabisa. I do love you so much and you know that kwamba wewe ndio chaguo langu mimi. Nachokuomba mke wangu, si tule, kula, kuwa na furaha, kula my wife.
Ukitaka niwe na furaha, naomba umpende mtoto wetu.
Bwana Penda, habari za siku nyingi.
Ni nzuri kaka.
Kabla ya yote nikupe hongera sana, maana kilio ulichokuwa nalia kwa muda mrefu naona Mungu kakujibu. Siku moja nilikwambia kwamba Mungu huwa halali, ila kikubwa kabisa ni kumwamini.
Ni kweli brother, mke wangu kajifungua, nimempata mtoto. Lakini kaka, sio ndo mtoto nilikuwa namtarajia. Mimi nilikuwa namtarajia mtoto wa kiume, kaja wa kike kaka.
Bwana Penda, mbona unakuwa kama unakufuru sasa? Ulikuwa unalia sana kuhusu swala la mtoto, leo Mungu akakupatia, unakufuru tena kwamba kwa nini kanipatia mtoto wa kike. Acha kukufuru bwana.
Kaka, ni kweli unachokizungumza ni kweli, upo sahihi, you are right, you are right. Ila kumbuka kaka, niliwahi kuambia, mimi niliwahi kuweka kiapo hapo nyuma na mila yetu inavyosema sisi kwamba mtoto wa kiume mwana wa kwanza lazima awe wa kiume na sio wa kike. Kwa kiapo hicho mimi nimekiweka, ndio maana unaona nipo kwenye hali hii, sijafurahia mtoto aliyezaliwa.
Ukumbuke kitu kimoja kwamba Mungu anakupa kinachokustahili, akupe unachokitaka wewe. Hebu acha uzamani bwana.
Kwa hilo nahisi hatutaelewana. Kikubwa ni kwamba si umesharudi, tutazidi kukutana, tutazidi kuwasiliana, tutaongea. We shall meet bro.
Hivyo jamaa ana shida gani? Na kuna haja gani ya kusoma? Mtu amesoma na elimu yake ni ya juu sana, bado anakazania mila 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 mila. Hawa ndo wale wanalisishwa hadi uchawi.
Umefanikiwa kupata mtoto mzuri sana, ila kinachonishangaza, kwa nini huna furaha?
My husband, najua unanipenda na mimi pia nakupenda sana tu, lakini najiuliza
Kwa nini?